Ugomvi. Sasa kwenye mitandao ya kijamii wanarusharusha tu, majira yamebadilika, jua linawaka kama moto. Yaani sasa hivi kama hujajenga ndo hutojenga tena. Sasa wapangaji zangu wananiletea kitu ambacho sicho. Mnalipaje hela nusu nusu? Hela ulipe miezi 6, bana. Mwaka. Sasa wewe kila mwezi unaleta hela sawa, lakini sasa hivi mbona kimya? Mpangaji wangu yule kiburi, alafu ana mtoto mzuri. Nitamnyenga nyenga hapa. Anijui mimi ndo baba mwenye nyumba. Mlipe kodi kwa muda mwafaka.
Sasa hivi.
Mpangaji wangu yule ana mtoto mzuri. Ana mtoto mzuri. Kamle chabo. Kamle chabo kidogo. Maisha pesa wewe, kama una pesa wewe mweu, una sasa wewe unapita pita tu, unapita kwa tunaniona baba mwenye nyumba kwa raha zangu bonge la Samboi nimetulia. Pata salamu, wewe mtoto hata salamu una eh. Kwani hauna wazazi kwenu? Nini?
We baba, si nimepita hapo nimekusalimia hivyo kwa naenda bafuni.
Wewe saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Na uongo wako saa ngapi?
Saa ngapi vipi nilivyokuwa naenda bafuni si nimekusalimia hapo?
Basi hapa sijasikia. Vipi kibwengo yupo? Kibwengo wako yupo?
Huyo sio kibwengo wangu, huyo ni mume wangu.
Yaani yeye hela hana yule hana chochote. Sasa kodi yangu ana maana gani? Mpaka sasa hivi kodi kulipa shida. Halafu ana tabia kulipa nusu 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 nusu. Alipe kodi yote. Na kodi lazima kukabidhi wewe ndio niletee mimi baba mwenye nyumba.
Sikiliza, hayo masuala ya kodi ya nyumba hutakiwi kuniuliza mimi. Unatakiwa uongee na mwanaume mwenzako kule miamalize. Mimi haya mambo hayanihusu.
Sasa ni hivi, unamaanisha kwamba kodi ya kukabidhi wewe mkononi kama mama mwenye nyumba. Halafu ulete kodi kwangu kwa baba mwenye nyumba. Halafu baada ya hapo tunapanga maisha yetu mimi na wewe. Wewe uko nchi gani kwani? What is this? Wakati wenye hela tupo. Ila kwa kweli. Amua maisha mia ng'ambo ya pili kupata hela duniani. Wewe nikitambika mkoba kinyozi kwa zangu na shida gani? Utapata hela mtoto utanenepa kwa raha zako. Wewe kalaga bangu kwa kudonyole na ubozi wako. Changamkia tenda wewe, unacheka nini maisha hayo?
Sasa nitapanga maisha gani na wewe?
Wewe sikia nikwambie, kodi ikija nusu yako nusu yangu. Nusu yako nusu yangu. Na unanenepa kwa raha zako. Ndo maana yake.
Hapo umenifurahisha kweli.
Ndo maana yake. Umeona mshahara ukija nusu yako nusu yangu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Nusu yako nusu yangu, maisha yanaendelea. Tufanye nini nawe, twende huko?
Kweli?
Twende. Ila kwa kweli.
Haya.
Tunaenda kupanga mipango ya mshahara nani? Kodi za nyumba jamani. Kwambie huko hakuna. Tunadaiana kodi samani.
Hey. Hey.
Nini?
Hey. Hey. Aha. Zena.
Hai. Hai, sasa hai nini sasa hai nini?
Na sisi tulikuwa ndani kwa sababu ya kupanga mipango ya kodi ya nyumba. Uongo mama?
Ndio hivyo mume wangu.
Itakuwa kodi gani yenye mko napanga mnyumba mwe babu? Maswala ya kodi inakuwaka ale inenobe. Bechuba beli bali mupanga kodi. Itakuwa namna gani mwanze kupanga maswala ya kodi na mie siku?
Jamani, tulikuwa tunapanga masuala ya kodi ya nyumba. Eh? Tunapanga kuhusu tunalipa lipa vipi? Wao sio jamani.
Kweli mume wangu.
Sasa wewe unabisha nini?
Hey!
Heni.
Hey! Huko natoka kabisa sasa huko nalima hiyo kodi mu ongelea vya kodi.
Kweli mume wangu, hakuna kingine kilichokuwa kinaendelea.
Kodi ndio mko naongelea mnyumba.
Ndio mume wangu.
Ongea na mie bwana, kodi mwanaume kwa mwanaume. Inakuwa namna gani mazoea ya wewe na huyu bwana? Havitawezekana, kodi ni ya bwana na bwana, hapana kodi ya bwana na bibi.
Sawa, lakini sasa sometimes baba mwenye nyumba kama baba mwenye nyumba anaweza kaamua popote vile akachukua labda kodi kwa mwanamke ama bibi. Na inatakiwa kodi umkabidhi huyu aniletee mimi baba mwenye nyumba.
Hapana, mimi njo mwenye alikuja kutafuta nyumba ni nani? Kama tali ni mwenyewe ini wacholo nda nyumbani. Si mimi njo nilitafuta nyumba na tukaongea na wewe.
Sasa wewe unanifikiriaje kwanza?
Hapana, bei ni moya sasa
Ngoja kwanza, wewe unanifikiriaje? Kwa mimi na mkeo ndani tunapanga mipango yote ya kodi ya nyumba. Au unanifikiria vipi? Unahisi mimi nakumegea kisela kwa hiyo?
Binaba nose unabole mulia mwana nini echeche binu basonga bene.
Ah, kwa hiyo mimi nakumegea kisela.
Kodi gani? Na mnatoka mnyumba itakuwa ni kodi gani?
Sasa sikiza, wewe si jeuri. Unaongea sana. Sasa kuanzia kesho kodi inapanda. Na mtalipa miezi sita, miezi sita.
Hapana baba mwenye nyumba, hapana, hapana. Msamehe mume wangu.
Utakuwa unalipa kodi ya miezi sita.
Msamehe mume wangu baba mwenye nyumba jamani.
Na nakuzidishia kodi vile vile.
Jamani baba mwenye nyumba, jamani hapana tusamehe.
Habari ndio hiyo. Huyu jeuri huyu.
Mume wangu jamani.
Ananiwakia mimi baba mwenye nyumba huyu.
Hapana jamani baba mwenye nyumba tusamehe.
Kanisaidia tofali huyu.
Mimi sikuyua kama mlikuwa nasemea vya ndiyo na nyamanza.
Jamani mume wangu nyamaza, hiyo kodi utaitoa wapi? Nyamaza.
Ndiyo na nyamanza kisi kwa najua kama ni kodi ya nyumba ndio mko nafanya.
Ndio tulichokuwa tunaongelea kodi ya nyumba.
Basi mwende mumalizie kodi yenu. Endele itende tu kodi ya nyumba.
Leo tukamalizie kupanga kodi ya nyumba.
Ndiyo umwambie ni ile ile kodi ya asishanje.
Leo tukapange kodi.
Na miezi ile ile yenye siku
Tunapanga kodi kuhusiana na masuala yote mazima.
Sasa ndiyo upange kodi.
Sasa hivi hivi. Utaama.
Kodi yenye mko napanga ni matofali yenye yamalizia.
Matofali ndo zenyewe bei. Unakaa na mtoto mzuri afu hela huna. Wewe bwege nini? Acha tupange kodi.
Maana baba. Hey!
Ndo habari ndo hiyo.
Na kodi utapanga na mwanamke.
Bwege wewe. Utakosa kila kitu mwewe. Utulie kimya, tunapanga kodi kwa masuala ya kodi ya nyumba. Mwewe. Mijicho kato mvihala wewe. Sasa
Nani langu mofunga? Ase kodi ya nyumba hii ni kodi gani kabisa nyimo? Zuena. Anakuumiza. Hey! Anakuumiza Zuena. Sasa ni kodi ya aina gani ya kuumizana baba mwenye nyumba, baba yangu? Usilimuumiza mwana vile lunge ni kodi gani ile? Mwambie bei ni ile ile tunaijua inajulikana. Hey! Hey! Nini? Hey! Nishaibiwa. Hey! Hey! Ah!